Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amemsimamisha kazi naibu wa chifu kaunti ya Samburu baada ya mifugo walioibiwa kupatikana nyumbani kwake. Haya yanajiri baada ya takriban bunduki haramu 148 kuwasilishwa kwa polisi katika eneo la kaskazini mwa Kenya katika operesheni inayoendelea ya Komesha Uhalifu inayoongozwa na polisi kwa ushirikiano na Jeshi la Ulinzi ya Kenya. Maafisa wa polisi kwa ushirikiano na kikosi cha jeshi la Kenya katika operesheni Komesha Uhalifu wamefanikiwa kukomesha uhalifu kwa kiwango fulani. Mifugo 72 ambao waliibiwa wiki iliyopita kaunti ya Samburu wamepatikana hii leo. Wakati wa ziara ya kutathmini operesheni hiyo, Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amemsimamisha kazi Charles Lopoda ambaye ni naibu chifu wa Mukemar baada ya mifugo walioibiwa kupatikana nyumbani kwake.
Leo serikali imemsimamisha kazi naibu wa chifu wa sublocation ya Mukemar ambaye anaitwa Charles Lopoda amesimamishwa kazi, na vile vile sheria imetolewa ya kumtia mbaroni leo na atafikishwa mahakamani siku ya Jumatatu.
Bunduki haramu 96 zimewasilishwa kwa polisi kaunti ya Samburu, idadi hii ikifikisha bunduki haramu zilizopatikana kutoka kaunti sita za kaskazini mwa Kenya hadi 148 tangu mwanzo wa operesheni hiyo.
Silaha zote ambazo zimerudishwa ni bunduki 148, na ile kaunti inaongoza katika kupeana bunduki ambazo zimekuwa mikononi mwa wananchi bila kibali ya serikali, Samburu County ndio iko number one kwa ile bunduki imerejeshwa.
Waziri wa usalama pia amewataka makamishna wote kujihusisha vikamilifu ili kurejesha hali ya utulivu na kusisitiza kuwa kufikia sasa watu 31 wamekamatwa kwa kushirikiana na magenge ya wahalifu.
Anybody supporting bandits, anybody supporting livestock rustling, anybody supporting the murder of innocent people, your days are numbered. We are going to get you arrested and prosecuted whoever you are.
Kuwafanikisha maafisa wa KPR kupitia bima ya afya, sare rasmi za kazi na kuwapa marupurupu umependekezwa na serikali kama njia ya kutia kikomo visa hivyo vya wizi wa mifugo na uvamizi wa kihistoria baina ya jamii za wafugaji.
Rais ameagiza ya kwamba tutafute bilioni 20 ya kuhakikisha tumewaongezea ndege, magari, silaha na vifaa vya kujilinda. Tumekuwa na visa vya kupoteza maofisa wetu wa usalama na wamepigwa pigwa na hao magaidi once in a while. That must come to an end.
Samedika, Look Up TV.